Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4. Tanzia hapo leo.
Lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka twende taratibu. Nataka twende taratibu kwenye somo hili. Kwa watu ambao Mungu atakusaidia, kwa wewe ambao unataka kufanikiwa. Wangapi wanataka kufanikiwa katika maisha hapa? Wangapi wanataka kuwa na pesa ya kutosha? Wangapi wanahitaji afya? Wangapi wanahitaji furaha? Basi hili somo ni la kwako leo.
Amen.
Listen carefully. Sikiliza kwa makini. Lakini hawatakuwako maskini kwenu. Hawatakuwako, ina maana hawatakuwako maskini kwenu, kwenye ukoo wako hawatakuwepo. Nani? Ni nani anasema huyu? Anayesema huyu ni Mungu kupitia Musa. Sawa. Kwa kuwa Bwana Mungu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli. Atakubarikia nini? Atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako imiliki iwe urithi wako. Maana hawatakuwako maskini kwenu. Nataka niende deep leo. Hawatakuwepo maskini. Swali langu, je, hatuna maskini kati yetu? Nijibu. Hatuna maskini? Nao je, Mungu ametudanganya? Si lazima ujiulize maswali. Kama tunao, je, Mungu ametudanganya? Ikiwa Mungu kasema kweli, tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka? Ikiwa Mungu kasema hawatakuwako maskini kwenu, na leo hii naweza nikasema asilimia almost 80 au 85 au 90 ya kanisa ni maskini. Unaweza ukamkuta na gari mtu hana hela ya kuweka mafuta. Nakuta mtu ameokoka hawezi kulipa school fees ya watoto wake. Na amefanya nini? Mtu ameokoka anaishiwa luku. Ameokoka hana luku. Mtu ameokoka hawezi kula kitu anachokitaka. Anakula kilichopo, kinachopatikana. Hana choice. Uongo kweli? Lakini Mungu amesema hawatakuwako maskini kwenu. Na maana ya umaskini ni nini? Umaskini ni kutojimudu katika matumizi ya kifedha, maradhi, umeelewa kini? Kifedha, maradhi na chakula. Mtu hajiwezi, hana uwezo wa kumudu mambo hayo, huyo ni maskini. Mtu ananielewa? Mtu ambaye hawezi kujimudu mahala pa kulala, hawezi kujimudu katika chakula, hawezi kujimudu katika pesa, huyo ni maskini. Tatizo ambalo nimeligundua katika watu ambao wameokoka ni kupokea neno pasipo kufanya upembuzi yakinifu na kutafuta ukweli wa neno linalohubiriwa. Umeelewa? Na pia kutokulifanya neno la Mungu kuliweka katika matendo, kulipractice, ili kusudi neno la Mungu litoe matunda, Lazima liwekwe kwenye nini? Kwenye matendo. Lakini sasa Mungu ametoa ahadi au promise, au sio bana? But in every promise there is condition. Katika ahadi yoyote kuna nini? Kuna utaratibu, sheria au rules, eh? Umeelewa? Ametupa maelekezo ya kucomply, ya kulingana na kile tunachokitaka. Ametupa maelekezo ili kusudi upate 1 2 3, lazima ujilinganishe na neno la Mungu alivyofanya nini. Kuna mtu ananielewa? Sasa nikupeleke kwenye condition katika mstari wa 5 na wa 6, alafu nifafanue zaidi. Nenda katika Kumbukumbu la Torati hiyo, mstari wa 5 na wa 6.
Neno linasema kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao.
Kuna mtu ananielewa? Sasa ukiusoma huu mstari wa juu tu kwamba hapata kuwepo na maskini kwenu, ukaruka ukaanza kuimba, na nabii amekwambia ndio hapata kuwepo maskini kwenu, hey, shangilia, hey. Utakuwa umepotea. Umeelewa? Lakini sasa tukija kwenye conditions ambayo Mungu taratibu ameweka, anasema hivi kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya nani? Utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana, sawa, Mungu wako. Uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya. Uyatunze, uyahifadhi kwenye memory yako, kwenye kumbukumbu yako, uyatunze. Daudi alisema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Uhifadhi. Kuna mtu ananielewa? Sio kuhifadhi tu na kuyafanya. Umeelewa? Bwana Mungu wako uyatunze maagizo haya yote, tena ni yote, sio nusu, yote ni kuagizayo leo kuyafanya. Ukishahifadhi lazima ufanye nini? Uyatende. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi. Ina maana ahadi ya Mungu ili kusudi itimie kwamba hapata kuwepo na maskini kati yako. Condition inakuja, lazima uhifadhi neno la Mungu na ulitende, alafu Mungu ndo atimize ahadi yake. Si kuna mtu ananielewa? Na kuna mtu ananielewa? Mungu hatatimiza ahadi kwa mtu ambaye hatendi. Nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Mungu amesema utakopesha mataifa na wala wewe hautafanya nini? Hautakopa. Utayatawala mataifa mengi na wala yenyewe hayatatawala. Ina maana ukimtumikia mtu, yeye anakutawala. Si umeelewa? Lakini na Mungu hajataka wewe utawaliwe. Lakini kama wewe hutendi mambo ya Mungu, huna tofauti na wao, kwa sababu wewe unatenda nusu kwa Mungu na unatenda nusu kwa wao, lakini wao wanatenda 100%. Ndio maana Mungu akasema hivi, usiwe vuguvugu, ni bora uwe baridi au moto. Yaani ni bora uwe mtenda dhambi 100%, Mungu atashughulika na wewe, kuliko leo mguu huko na huu huko. Mungu anasema atakutapika.
Kuna mtu ananielewa? Tatizo litokea wapi? Wacha niende kwenye chanzo alafu utanielewa baadaye. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na 19.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako.
Akamwambia Adamu, Ardhi imefanya nini?
Imelaniwa.
Ndio.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndio.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Ndio.
Nawe utakula mboga za kondeni.
Ndio.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
na mavumbini Hapo ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati inasema maana utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa bidii. Na hapa Adamu aliambiwa na Mungu, sauti ya Mungu kwamba usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akamsikiliza mkewe, ndo akasema kwa maana umesikiliza sauti ya nani? Ya mkeo, ukaacha kusikiliza sauti yangu. Haijalishi ni nani anakuambia uache jambo la Mungu, hata kama ni mtoto wako, mkeo, as long Mungu amesema usikilize na ukasikiliza sauti nyingine, Mungu akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Tatizo likaanzia hapo. Ina maana umaskini ni laana au ugonjwa wa akili. Very simple. Umaskini ni nini? Ni laana au ugonjwa wa akili. Kwa nini tunaita ugonjwa wa akili? Kwa sababu ukiacha kusikiliza sauti ya Mungu utamsikiliza shetani, na shetani hana akili. Ina maana matunda yatakayotoka yatatoka matunda ya shetani. Ina maana umaskini utakuwa ni mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakufundisha maana nataka nikaombe leo na utaelewa. Na tukisema umaskini hatusemi kukosa pesa tu. Nitakupa mstari kusudi uone mchanganuo wa umaskini. Umeelewa? Nataka nikupe mstari uelewe maana umaskini. Maana watu wengine wanadhani kwamba maskini ni mtu ambaye hana pesa. Hapana. Umaskini una maana pana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta nikupe tafasiri ya umaskini hapa. Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 58 mpaka 61.
Kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho.
Jina la nini?
La fahari na utisho.
Upate kufanya nini?
Kulicha jina hili Na utisho.
la fahari na nini? Jina la Mungu ni la fahari Endelea.
na utisho. Bwana Mungu wako ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli.
Mapigo makubwa kwa nini?
Makubwa kwa kweli.
Ndiyo, kwa kweli. Mapigo makubwa kwa kweli.
Ya kudumu sana.
Mapigo ya nini? Makubwa kwa kweli na ya kudumu sio mapigo ya kuondoka.
sana, Na magonjwa mazito ya kudumu sana.
Na nini?
Magonjwa mazito.
Na magonjwa mazito ya kudumu Sana.
sana.
Magonjwa mazito ya kudumu sana. Endelea.
Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliyokuwa ukiyaogopa.
Ndiyo.
Nayo yatambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio umaskini. Huo ndio nini? Huo ndio umaskini. Huo ndio umaskini. Kwa sababu mtu ambaye anaumwa hata kama angekuwa na pesa nyingi namna gani hawezi kuzifurahia.
Uongo kweli? Hata ungejenga nyumba kubwa namna gani, wafanyakazi wengi, huwezi kuwafurahia. Ina maana chanzo cha magonjwa ni kutokutii sauti ya nani? Na chanzo cha umaskini ni kutokutii sauti ya nani? Ni kutokutii sauti ya nani? Mungu amesema atakupa mapigo makubwa kweli, tena ya kudumu sana, na magonjwa ya kudumu sana, na magonjwa mengine ambayo hayajaandikwa kwenye Torati. Na mstari wangu Mungu amesema maana hapata kuwepo na maskini kwenu. Ina maana hapata kuwepo na wagonjwa, hapata kuwepo na watu wenye maradhi. Mungu amesema. Mtu ananielewa? Kuna watu kanisani wengi wanatafuta uponyaji, wengi wanatafuta deliverance. It's okay. Lakini uponyaji wa Mungu una conditions, una utaratibu wake. Pesa ya Mungu ina utaratibu wake. Haiwezekani ukataka utajiri wa Mungu and then hausikilizi na kutenda sawa sawa anavyotaka. Haiwezekani. Mungu anataka uisikilize sauti yake tena kwa bidii na utende, iwe maisha yako. Kwa mfano, watu wengi hawawezi kuomba kila siku. Hawawezi kabisa kuomba kila siku. Hawawezi hata kuja kwenye maombi. Kwa sababu gani? Mungu ameamuru, imewapasa kumuomba Mungu daima kila siku, wala msifanye nini? Msikate tamaa. Hauwezi ukataka blessing kwa Mungu and then you are not praying. Haiwezekani. Mungu ameweka condition. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote anasema kwamba maana kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hauwezi ukapanda mbazi ukavuna mua. Haiwezekani. Mungu amesema yeye ndo Mungu akuponyaye. Ukicomply, ukienda sawasawa na anavyotaka, anasema atakuondolea ugonjwa katikati yako. Ni yeye anayeondoa, ni yeye anaondoa umaskini, ni yeye anayekubariki. Hakuna mwanadamu anaweza akaleta baraka, haiwezekani. Ni Mungu peke yake. Mungu akinyosha mkono wake, hata dunia nzima ikatae, baraka itakufata. Watake wasitake, baraka itakufata. Mungu akinyosha mkono, hata madokta waseme ugonjwa hauna tiba, Mungu akisema umepona sawa sawa na neno lake, lazima ugonjwa utii katika jina la Yesu. Ni lazima. Mungu hawezi kushindana na kitu chochote. But the problem is, watu hawataki kufanya neno la Mungu, wamegeuza dini ndio imekuwa mambo yao. Ni tayari wapokee mapokeo ya watu, lakini sio kulifuata neno la Mungu lilivyo. Sijui kama mtanielewa. Mungu amesema sikiliza na kutenda. Hebu imagine ni mambo gani unayoyatenda kila siku. Jaribu kufikiria tu. Ni nini unafanya? Unalia sina hela. And then unafanya nini katika siku zako za kukaa? Unalia ninaumwa, and then angalia ni nini unafanya. Haujadevote kwa Mungu. Kwa sababu kama haujajitoa kwa Mungu, siku za mwanadamu ni chache sana. Mungu anasema atakupunguzia siku za kuishi. Yeye amesema utaishi siku chache. Unaweza ukatenda hayo unayotenda, lakini ujue siku ni chache. So it's better utii anavyosema Mungu uishi miaka mingi. Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Sura ya 14 mstari wa 22.
Neno linasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Mungu anasema usiache.
Unataka baraka ya kifedha, unataka Mungu akubariki kifedha, anasema usiache kutoa. Ni nani kasema hiyo? Sio mwanadamu. Hiyo ni moja ya taratibu za Mungu katika mafanikio ya kiuchumi. Mungu amesema usiache. Watu wangapi wameshakula hela ya Mungu mara nyingi na wakadhani ni halali? Kwa sababu Mungu anachokitaka kwako ni kidogo sana, 10%. Kiwa na laki anataka 10,000. 90% yote ni ya share ya Mungu ni 10% in everything you are earning. Hiyo ndio share ya Mungu. And then unakula mpaka share ya Mungu. And then you are going to pray. Namwomba Mungu, Mungu ni kuza biashara yangu. Kwa jambo gani? Na mstari wangu inasema maana hapata kuwepo na maskini kwako, lakini usiache kufanya nini? Usiache kufanya nini? Kutoa fungu la kumi. Lakini usikilize sauti ya Mungu wako kwa bidii na kufanya na kuitenda. Mlango wowote wa ugonjwa ukifuatilia ni disobedience. Short and clear. Lakini mambo haya yanakuja kwa sababu hatulitii neno la Mungu. Neno la Mungu tumelichukulia kiurahisi kuliko kawaida. Na kwa sababu halifundishwi. Sasa wewe unataka uzima, huhitaji kuomba. Unataka kupona, hauhitaji kuomba. Nisomee kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako.
Ndio.
Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Sikiliza, sikiliza. Kwa mtu anayeumwa, unajua kweli tunaombea, lakini kwa nini sikufundishe uchukue uzima wako mwenyewe? Inasema nawe utamtumikia nani? Bwana Mungu wako, naye atafanya nini? Atakuondolea ugonjwa. Ina maana kumbe Mungu kwa mtu anayesikiliza neno lake na kulitenda na kulifanya, uwaga anaondoa ugonjwa. Mungu wetu ni mkweli. Na tukisema utumishi tunamaanisha nini? Ni yale aliyosema Mungu. Usikilize sauti yake kwa bidii na kufanya nini? Na kuitenda. Chanzo cha umaskini ni kutokusikiliza sauti ya Mungu. Nasema ukisikiliza na kufanya kazi yake atakuondolea nini? Anasema hapata kuwepo na tasa wala atakayefanya nini? Atakayeharibu mimba. Siku zako atafanya nini? Atazitimiza. Atawafanya adui zako wakuonyeshe maungo yao na atatuma hofu mbele yako. Ina maana utakuwa huna kitu cha kukusumbua katika maisha yako. Unakuta kuna mtu anaogopa mwanadamu. Ukiona unamuogopa mwanadamu, hujaisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Mwanadamu yoyote akikutisha, maana yake hauna Mungu. Mtu mwenye Mungu waga hatishwi na maneno ya mwanadamu hata siku moja. Biblia inasema Mungu ndo amemtengeneza mtengeneza silaha na muhunzi anayetengeneza silaha kwa moto, na ametengeneza anayeharibu silaha. Maana hakuna silaha yoyote itakayonyanyuka kinyume nayo itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumu umekosea. Ina maana mwanadamu hawezi kukutisha kama una Mungu katika jina la Yesu. Nisomee kitabu cha Mithali 21 mstari wa 17.
Mtu apendaye anasa atakuwa maskini.
Sikiliza. Mtu apendaye nini?
Anasa.
Atakuwa, hata kama angekuwa tajiri, atakuwa, maana anapenda nini? Si ni Biblia imesema?
Apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri.
Apendaye pombe. Mvinyo ni pombe. Apendaye nini? Pombe. Anasa na nini? Atakuwa maskini. Lakini mtu asiyependa anasa, hela yake haitumiki ovyo. Mtakula tu dagaa 5,000 na ugali kidogo 90 anaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya muda unaanza kuona jamaa, vipi anashusha mjengo, anafanya nini? Kwa sababu Alikataa anasa, akaamua kukaa sawa na Mungu, akakataa anasa, akajinyima kwa muda watu wasimuelewe kwamba anafuata neno la Mungu. Baadaye wanamuona anafanya mambo makubwa, amekuwa tajiri, maana alikataa anasa na mvinyo. Utazunguka, lakini ukweli kwa mtu aliyetulia akajifunza neno la Mungu, akalifanya kwa uvumilivu, akalitenda kwa uvumilivu, mpe muda wa kutosha. Ukikutana naye utamwamkia shikamoo. Kwa nini Mungu ameniambia nikufundishe hili? Kwa sababu kuna watu wanainuliwa kiuchumi hapa. Haijalishi hata kama biashara yako ilianguka, itainuka tu. Nasema hivi, itainuka. Kama ulipoteza mtaji, mtaji utarudi tu. Maana anayetoa mtaji ni Mungu. Kama kuna kitu kiliharibika, leo kinatengemaa katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu ameleta injili hii. Kama umetafuta kazi hupati, jiandae kwenda kusaini mkataba katika jina la Yesu. Maana Mungu amesema hapata kuwepo na maskini kati yetu katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa unaumwa, nenda katizame, kapime, utajikuta wewe una afya. Maana Mungu amesema ataondoa ugonjwa katikati yako katika jina la Yesu. Amesema ataondoa ugonjwa katika jina la Yesu. Kama kulikuwa na mapepo, wachawi wamekusumbua, Biblia inasema hakika hakuna uchawi katika Yakobo wala uganga katika Israeli. Mahala ambapo palikuwa na uchawi, Mungu anasafisha anga leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyota yako itang'aa kama nyota ya Yesu. Maana mamajusi waliona tokea kwa mbali wakamfuata katika jina la Yesu. Mahala ambapo pana giza leo lazima nuru ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Mahala ambapo mafanikio yako yalishikwa leo lazima wayaachie katika jina la Yesu Kristo. Kama ukoo wako mlipitia laana, Mungu ananiambia kwa jina la Yesu leo mnakombolewa katika jina la Yesu. Matumbo ya kina mama leo lazima yafunguliwe katika jina la Yesu. Ndoa za watu leo lazima zipone katika jina la Yesu. Kuna watu wanapanda vyeo leo hapa, sio kesho. Unapata promotion leo hapa katika jina la Yesu. Kuna watu wanarudishwa kazini leo. Kama ulikuwa hauko kazini, unarudishwa kazini leo katika jina la Yesu.
You unravel me
Mtu anayenielewa aseme yeah.
with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
Kanisa lipo Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom. Wote mnakaribishwa.